A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathhira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Suali ni kwamba mtu anapofelewa na ndugu yake, je, kunafaa kulia kumlilia yule marehemu ambaye ametangulia mbele za haki? Jawabu ni kwamba kuna juzu na kunafaa mtu kulia pindi anapokuwa amefikwa na msiba wa ndugu yake. Kwa sababu gani? Swala la mtu kuathirika, swala la mtu kuhuzunika ni swala la kimaumbile. Ni maumbile, ni katika maumbile ya mwanadamu. Mtu anapokuwa amepatwa ni msiba, mtu anapokuwa amepatwa ni jambo ambalo ni lenye kuhuzunisha, mtu yule ahuzunike. Pili ni kile kitendo ambacho tunakiona katika tarikhi, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi pale alipokufa mtoto wake Ibrahim, Mtume alilia mpaka akawa anasema in alainu tadma, macho yanatoa machozi, walqalbu yahzan, na moyo unahuzunika, wala naqulu illa ma yurdhi rabbuna, na wala atusemi isipokuwa kile ambacho kinamridhia Bwana wetu. Wa inna bika ya Ibrahim la mahzunun, na sisi kwako wewe ewe Ibrahim ni wenye kuhuzunika. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baiti.